Na mtazamaji, tarehe 13 mwezi Machi ilikuwa tarehe ya kwanza ya kuripotiwa kwa virusi vya korona humu nchini, na leo ni miezi mitatu tangu kisa cha kwanza kuripotiwa. Lakini hata hivyo, licha ya kwamba tahadhari zimekuwa zikitolewa, serikali sasa inabashiri kwamba mambo huenda yakawa mabaya zaidi, siku ambayo idadi ya waliofariki imefikia 100 na maambukizi mapya zaidi ya 150 yakiripotiwa. Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Huku serikali ikiendelea kuliandaa taifa kwa kuondolewa kwa baadhi ya masharti yaliyowekwa kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19, ni bayana kuwa mwezi wa Juni huenda ukawa na idadi kubwa ya maambukizi. Hii leo watu 152 wakithibitishwa kuambukizwa.
3,106 out of the 3,457 confirmed cases are local transmissions.
Hata hivyo, uchambuzi zaidi unaonyesha kuwa katika siku 5 zilizopita maambukizi 595 yalinakiliwa, Wizara ya Afya ikionya kuwa hali bado haijabadilika.
A lot of work has been done to upscale the county level preparedness. I want to thank the counties, the county governments for this achievement and to appeal to them to do even more as we anticipate an upsurge of infections in the coming days.
Wakenya wakiombwa kufuata maelezo yaliyotolewa na serikali kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo. Wizara ya Afya ilikuwa imebashiri kuwa mwezi wa Agosti na Septemba idadi ya maambukizi ilitarajiwa kupanda na maambukizi 200 yangeripotiwa kila siku.
We are also seeing increasingly more and more of our counties joining the ranks of those counties with confirmed cases. As of today, we have 38 out of the 47 counties have reported COVID-19 cases. This, you can see, is only a matter of time before all the counties report positive cases.
Ingawa watu 57 walipata nafuu na kuruhusiwa kwenda nyumbani, watu wengine 4 waliaga kutokana na makali ya virusi hivi, idadi ya vifo sasa ikifikia 100. Maeneo ya mipakani yanaendelea kumulikwa baada ya takwimu kuonyesha kuwa madereva wa masafa marefu wanachangia katika ongezeko la maambukizi katika baadhi ya kaunti. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.